Huu ni ujumbe wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada ya vyama vya upinzani ACT Wazalendo pamoja na Chauma wakiendelea na ziara zao kwenye mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania. Sasa hiki ndicho ambacho John Heche amekiandika kama message, kama ujumbe kwa vyama hivyo vya siasa ambavyo vinaendelea na ziara zao mikoani. Anasema, mnaenda kwenye ziara badala ya kujenga hoja dhidi ya CCM, mnahangaika na ajenda ya no reforms no election. Elezeni watu hoja zenu, waambieni watu mnachotaka kufanya. Msimamo wetu uko pale pale na ndiyo msimamo wa wananchi. Mnasema mkipata wabunge hata watatu mtazuia CCM bungeni kupitisha sheria mbovu. Akaweka alama ya mshangao hapo, akaendelea kwa kusema, kwani sasa hivi mna wabunge wangapi bungeni? Akaweka alama ya swali. Si mna wabunge wanne kutoka Pemba? Of course itakuwa ni kwa ajili ya ACT Wazalendo. Au hao ni tofauti na wanne ambao unahitaji sasa? Kwa nini hawakuzuia hiyo sheria ya usalama wa taifa? Au hao wanne wa sasa watakuwa na utofauti gani? Tulikuwa bungeni wabunge 105 wa upinzani, lakini CCM walitumia wingi wao kupitisha kila uchafu, bajeti mbovu, sheria ya mitandao na vyombo vya habari. Walipitisha maazimio yote ya hovyo kupongezana, walizuia kila mjadala wetu ikiwemo utekaji. Kwa hiyo dawa sio kuziba matundu, dawa ni total overhaul. Tupitishe sheria nzuri, tuwe na uchaguzi huru na haki, tumshinde Samia na chama chake, turudishe heshima ya nchi. Vinginevyo ni kutumiwa na CCM kujaribu kuhalalisha uchafu wao. Bahati nzuri wa Tanzania wameshtukia mchezo huo. Yes, hiyo ni message ya John Heche. Of course, hii moja kwa moja inaenda kwenye chama cha ACT Wazalendo, na moja kati ya comment ambayo inaenda viral sasa hivi, comment ambayo imepata replies nyingi kwenye huu ujumbe wa John Heche ni hii ambayo imekuja kuandikwa hapa na Zitto Mwamiluyagwa Kabwe. Umeelewa vizuri. So Zitto amekuja kuandika hapa takataka. Umeelewa vizuri kwa hichi ambacho John Heche amekiandika hapa. Yeye amekiona kama ni takataka na huo ni ujumbe wake. So watu wengi wamekuja kumjibu hapa. Kaja Ntobi anasema imagine hilo andiko la makamu mwenyekiti wa No Reforms No Election. Aka emoji za kucheka. Okay. Huyu mwingine akamjibu Zitto, anamwambia Zitto, wewe ndo takataka, unatumiwa na CCM. Okay, sawa. Huyu anasema dalali Zitto Kabwe, una hata aibu. Hata hivyo mwisho wa biashara yenu umefika. Make mistake, no reforms no election ndio mwarobaini na suni tutaelewana tu. Huyu anasema bora takataka kuliko wewe dalali. Ise. Ameandika comment very sensitive, sio nzuri sana kuidisplay hapa. Kwa hiyo ndo hivyo, huo ni ujumbe wa John Heche ambao ameuandika hapa. Mtazamo wako ni nini kupitia hiki ambacho John Heche amekiandika hapa? Lakini Zitto Kabwe akaja kucomment hapa na kuandika takataka, kwa maana kila alichokiandika John Heche ni takataka. Mtazamo wako ni nini? Tuambie hapo kwenye comment. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.